Tuone nini kitatokea. Mwamuzi amekwisha ruhusu. Napigwa ule kujazwa maji kule, anapita ndani. Kagera Sugar anawaita watu katikati, wanawatia hatiani Polisi. Free kick nzuri ilichezwa pale, wanaletwa kati Polisi Tanzania. Malale 50 ambayo ilichongwa pande ambapo kona huwa zinatokea kule. Ilikuwa ni free kick ilichongwa na akapotea na potea na beki wa Polisi Tanzania. Mwingine mara nyingi ni bao moja bila moja bila moja bila. Sasa leo tuone haya, Darwish Saliboko lakini anakaa vizuri. Mabadiliko yamefanyika upande wa Kagera Sugar, wanamiliki kabumbu ile vijana wa Polisi Tanzania. Najaribu kupiga shuti lile lakini inakuwa ni goal kick. Tuone hapa leo nini kitatokea. Mewai mpira huu vijana wa Kagera Sugar anapenyezeana pembeni huku Vitalis Mayanga anaichonga katikati kule. Nini kitatokea? Bado kwa 18 ya Polisi Tanzania, lakini mpira unaondolewa ule. Yuko chini Ali Mtoni Sonso. Benchi hili la Polisi Tanzania, Malale 50. Keni, na hawa ni mashabiki ambao wamejitokeza shoto mwanzo pale na jezi ya Kagera Sugar. Apewa pole Ali Sonso, mezibwa pua, kiwemo Abdul Somad Kasim. Haya, amepambanishwa ile, lakini Pato Ngonyani mpira unakuwa kubwa kwake na Datius Peter. Datius amecheza heda nyingine tena, haya amejitangulizia George Mpole, cheza Benedict Tinoko. Haya bado ni hatari. Darwesh Saliboko anarudisha heshima ya Polisi. Hawajawahi sumbuliwa Polisi, wanajua kuwa rest. Anawarudisha mchezoni Polisi Tanzania. Mac Maxime, kijana kutoka The Young Africans msimu uliopita. Bila shaka katika mipango ile ya mwalimu, hili ni pigo. Mchezaji anapoanza nafasi ya kwanza, Jimmy Shoji enda kumpa pole, na hawa ni wale wachagiza. Is already there. Cosmas ameipambanisha huku, lakini anakaa vizuri. Darwesh Saliboko alikuwa ameshamwini hatari, bila shaka hali si nzuri. Kaa vizuri bado. Haya, Tariki Seifu Kiakala natafuta mtu kule, Datius Peter yupo, imeletwa lakini nachezwa nyavu ndogo. Pato Ngonyani piga ndefu huku kumtafuta Tariki Seifu Kiakala. Tariq Seif Kiakala anasema tazama jukwani pale, twende. Tariq Seif Kiakala anawaleta Polisi Tanzania mbele, anawachumu mwa mwa. What a love. Malale 50 anapiga makofi, anasema ewa, tazama hiyo. Tariq Seif Kiakala alichokifanya ni kwenda kuhakikisha tu. Pewa maelekezo na mwamuzi Ludovic. Cheza pale, Nasoro Kapama amempenyeza. Haya, nainua mpira ule katikati pale. Haya, imepenyezwa pasi nzuri, lakini anakaa vizuri. Mwaita Gereza anaijaza kule, lakini inakuwa ni kubwa, anakwenda kutafuta na Vitalis Mayanga. Mayanga anamchekecha mtu, Vitalis analeta katikati huko kwa Nasoro Kapama, lakini kuna mchezaji wa Polisi Tanzania yuko chini. Kagera Sugar 1 Polisi Tanzania 2, inapambanishwa huko, lakini anakaa vizuri. Msafiri Mkumbo, Datius Peter. Datius Peter ameichop kwa Darwesh Saliboko. Saliboko atafanya nini? Ameipambanisha Saliboko. Tariki Seifu Kiakala on control. Haya, anaitaka radhi na shusha moja kwa moja, inakuwa ni goal kick. Upiga mpira ule Nasoro Kapama anafika. Luhende. Nasoro Kapama amepenyeza kule. Mwamuzi anasema endeleeni kucheza.
Hivyo George Mpole sasa. Deusdedit ameipenyeza. Darwesh Saliboko is onside, anaikuta. Mpira unakuwa ni mkubwa kuliko yeye. Imefika Ali Nasoro. Vitalis Mayanga ameipambanisha katikati kule, anabaki. Haya, Nasoro imekaa vizuri, Msafiri Mkumbo. Haya, wanapita kama masiara. Pato Ngonyani ameshatokea. Tariki Seifu Kiakala. Dakika 45 za kipindi cha kwanza zimekamilika. Tukutane kipindi cha pili. Mimi ni Gwalugano Mwakalobo JR. Kagera Sugar 1, Polisi Tanzania 2. Kadi ya njano yuko pale nahodha, anapiga mpira mrefu kupambanisha katikati huku, lakini Vitalis Mayanga. Nasoro Kapama piga mpira mrefu huku, amecheza eda ile. Jimmy Shoji amepoteza silahi. Haya, Kagera Sugar anajaribu kwa goal kick. Mpole Tatius Peter anaipambanisha katikati huku, lakini anakaa vizuri Kagera Sugar. Piga mkasi kidogo Juma Ramadhani. Darwesh Saliboko. Darwesh amedunda kwa mwamuzi. Mwamuzi anafanya drop ball. Haya, Darwesh Saliboko anapoteza mpira ule. Kuna mchezaji wa Polisi Tanzania yuko chini. Kuna mchezaji mwingine tena yuko chini, Darwesh Saliboko. Mipango inatimia. Jimmy Shoji anatoka kwa Machela katika kuhakikisha kwamba Mpole. Mpole ameipenyeza pasi. Haya, Darwesh Saliboko. Saliboko anaijaza huku, lakini inakuwa ni mpira mkubwa. Datius Peter naipambanisha katikati huko, ametokea George Mpole. Haya, naikwa chini mtu Yusuf Mhilu anawekwa chini, top scorer huyu wa Jackson. Jackson ameipambanisha huku, lakini anakaa vizuri Polisi Tanzania. Kona hii italeta nini wakati huu? Deusdedit Cosmas ameipambanisha huku, akaa chini mchezaji wa Nasoro Kapama ameinua hii kitaalama, lakini amecheza vizuri. Safiri Mkumbo alijisikiaje sikiaje? Tazama kona hiyo inachongwa haraka haraka huku inapita, lakini anakosekana mtu wa Peter Mwalyanzi, mmoja kati ya wafungaji wa mabao yale matatu ya mchezo uliopita. La tatu. Haya, imechongwa kona hiyo. Anakaa vizuri Polisi Tanzania. Pato Ngonyani, George Mpole. George Mpole anapunguza kijiji, inatoa pasi imefika Tarik Seifu Kiakala. Tarik Seifu Kiakala anapunguza urefu wa uwanja, anaijaza huku Darwesh Saliboko anaikuta. Anayo Darwesh Saliboko, anainua mpira moja mwepesi, lakini diving header. Yusuf Mhilu atafanya nini? Yusuf Mhilu, lakini inakaa vizuri. Mohamed Kasim, Yusuf Mhilu. Yusuf Mhilu anaipambanisha, lakini Kasim bado kwa kujiamini kabisa na tani pale pale. Bata batani, pira mijeledi. George Mpole ameswitch upande kule kwa Deus Tarakana! Tarik Seifu Kiakala. Hata hivyo mwamuzi anakataa kwa kichwa cha faida kwa Polisi Tanzania, lakini Ludovic bila shaka alikuwa amejenga kibanda watu. Tazama kichwa hiki, cheza bonge moja la kichwa. Benedict Tinoko akafanya ushahidi tu kwamba mimi naruka. Deus tu tumeenda moja kwa moja kwa Benedict Tinoko wa msimu uliopita. Haya, Luhenda amepambanisha, lakini kaa vizuri Mohamed Kasim. Haya, amechezewa mtu foul pale, anagaga Sadate Mohamed. Nasoro Kapama, Pasi moja kitaalamu kwenye 18 huku, lakini anacheza heda. Lishafika Ally Nassor, penyeza mpira ule. Haya, Ali Nasoro, Jimmy Shoji, Jimmy Shoji anaacha hii kwa haya Juma Ramadhani ameingiza katikati, lakini imenaswa mfuko, anaondoa kistaarabu kabisa Vitalis Mayanga, natoa nje Darwish Saliboko, naijaza kule Nasoro Kapama, mpira unakuwa ni mkubwa, umshughulishi Msafiri Mkumbo. Jackson anaiharibu ile mpango. Haya, Deusi imefika kwa Mpole, Mpole ka vizuri, Mwaita Gereza. Yusufu Muhilo amefikisha, lakini hakuna mtu kuna mtafuta Vitalis Mayanga, piga mpira mrefu. Haya, wamejaa wao wenyewe Polisi Tanzania, lakini Msafiri Mkumbo ana clear the ball, muda sio rafiki. Haya, nafasi pengine inatengenezwa na Kagera. Haya, Ali Nasoro mezuia wao wenyewe. Ali Nasoro anatafuta kichaka, lakini Darwish Saliboko anaunasa mpira ule na safari inaanza sasa. Imepenyezwa hiyo nafasi hii, pengine nini kitatokea? George Mpole ametanguliza huku, mtu amefinywa nafasi, lakini wanaipoteza Polisi Tanzania. Kasim leo ameanza kwenye kikosi hiki, imepenya hiyo George Mpole, George Mpole upande wa Polisi Tanzania. Haya, nafasi Mwalyanzi ameipenyeza, ameirudisha Mhilu wanazuia wao wenyewe. Haya, nafasi Sadat Mohamed, lakini mwamuzi amepuliza kipenga. Mchezaji wa Polisi Tanzania alikuwa ameshafanyiwa. Tariki Seifu Kiakala anaitanguliza huku, imefika George Mpole. George bado, George Mpole amepunguza mtu, lakini anakumbwa, pengine ingekuwa na madhara, alikuwa anao sana. Nasoro Kapama, Nasoro anaiweka kule, lakini hakuna mtu. Anashangaa, anatenga pasi, mbona utokei? Wanajificha. Kati huo Jimmy Shoji naye anaambia wenzake, mbona tu weki ulinzi mzuri, anapitaje huyu? Msafiri Mkumbo anapewa kadi ya njano, alikuwa akizozana zozana na ball boy pale, anapokea yellow kutoka kwa mwamuzi. Amenasa vijana Polisi Tanzania, lakini bado hali si shwari. Sadati na nguo, Sadati na nguo imenaswa na Pato Ngonyani. Haya, nafasi hiyo Nasoro, lakini wana clear Polisi Tanzania. Toka Mpole na nafasi yake inachukuliwa na Yahya Mbegu. Mpole anatoka, Kapama tena, imeinuliwa hii pasi. Haya, Vitalis Mayanga cheza mpira ambao haukuwa na macho, anakaa vizuri Msafiri Mkumbo. Mbegu, Deus Peter, Datius Peter, Datius Peter, ni goal kick. Anaingia Pius Buswita. Sasa hii ni hatari Polisi Tanzania, wachezaji ambao wanawaleta Kagera Sugar na ugawa uwanja, piga mpira mrefu, michezo heda huku kina nakaa vizuri Msafiri Mkumbo. Deusdedit Cosmas, watu wanakula shangwe Polisi Tanzania, kuna raha yake kuongoza ugenini. Nasoro Kapama, Kagera Sugar, Pato Ngonyani, Polisi Tanzania. Mwalyanzi amepita, Mwalyanzi atafanya nini? Mwalyanzi bado anaingia, mwamuzi anasema ni foul, ni free kick wanapata Kagera Sugar. Mpira unajazwa huu, inajaa kambani. What a free kick! Direct free kick. Piga mpira mzuri Peter Mwalyanzi, mkombozi huyu wa Kagera Sugar mara zote. Mchezo uliopita alitokea bench akaja na goli na kuifanya Kagera Sugar kushinda hapa, na safari hii dakika 90 wa Polisi Tanzania mekoswa koswa hapa.
Tariq Seif Kiakala, Peter Mwalyanzi najaza mpira huu kwenye kona huku, lakini anakaa vizuri Nasoro Kapama kuiweka salama. Na dakika 90 za mtanange huu wa VPL, mchezo nambari 149, Kagera Sugar dhidi ya Polisi Tanzania ndani ya dimba la Kaitaba unamalizika hoi kwa kijana wa Polisi Tanzania wakigawana alama moja moja. Kutoka Kaitaba hapa Mwakalobo JR, Kagera Sugar 2 Polisi Tanzania 2. Nikutakia wakati mwema, asante kwa kuwa nasi.